Bwana, ni mambo ni vipi bwana, mambo ni poa kabisa. Unaendeleaje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines? Bwana, ukiona mtu anafanikiwa ujue kuna nguvu kubwa ambayo anaitumia katika mafanikio yake. Hivyo basi ushangae nikianza hivyo. Hapa nazungumzia mafanikio haya ya Diamond ambayo yameshangaza watu wengi sana kipindi hichi. Na kama unavyofahamu kwamba kwa sasa Diamond Platnumz yupo nchini South Africa akimalizia ile bwana albamu yake ambayo inatarajia kutoka mwaka huu. Hivyo basi hakikisha kukuwa nami mwanzo hadi mwisho na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na upate kila habari kila siku. Na pia kukumbusha vile vile usisahau kubonyeza notification hapo itakuja baada ya kubonyeza alama nyekundu ya subscribe ili kupata kila info na uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, leo ni kitu cha ajabu sana ambacho kimetokea na kimewashangaza watu wengi sana. Bwana, hii ni kitu ambacho ni kubwa kuliko. Bwana, msanii wa kwanza Bongo Dar es Salaam hapa Bongo Tanzania kumiliki private jet. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, amefanya kitu kikubwa sana cha kushangaza watu. Hivyo basi leo hii Diamond Platnumz ameweka historia kubwa sana ya mziki na wasanii wengi wa mziki wame appreciate kile kitu ambacho amekifanya hii siku hii ya leo. Hichi ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya siku hii ya leo, ni kuintroduce au ni kuwakilisha ama ni kuweka wazi kwamba yupo mbioni kununua ndege yake ambayo atakuwa anaitumia kwenye shughuli zake hizi za muziki. Hiyo ni private jet ambayo amekaribia kununua siku hizi za karibuni, na ameweka wazi kwamba pindi tu atapotoka South Africa kumalizia hiyo albamu yake, hiyo ndege itakuwa tayari ishafika Bongo na itaanza matumizi rasmi. Sasa hiyo ndege inaonekana hapo kwenye hiyo picha, kuna meneja yake hapo Diamond Platnumz ambaye anafanyika kwenye la Sallam SK ama Mendes. Hiyo ndege iko ni private jet ambayo itakuwa inatumia yeye Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake kwa ujumla. Hivyo basi watu wengi wamempongeza kwa tukio hili ambalo amelifanya yeye Diamond Platnumz pamoja na management yake nzima ya WCB ama Wasafi chini ya meneja wao Sallam SK. Hivyo basi watu wamempongeza kwa hili tukio ambalo amelifanya, na amesema kweli Diamond Platnumz ndiye msanii namba moja wa hapa Bongo ambaye analipwa hela nyingi sana katika mziki wake. Inafikia mpaka hatua ya kumiliki private jet, yani ina maana yeye sio mtu wa kawaida. Yani Harmonize, Alikiba na wote ambao wanamkaribia Diamond Platnumz wamekiri na kusema kwamba huyu kijana yuko juu zaidi yao, na mashabiki wameweka hilo wazi kwamba Diamond Platnumz yuko juu yao. Hivyo basi sio kitu cha kawaida, msanii huyu ndio wa kwanza kununua ndege hapa Bongo, na haijawahi kutokea. Tunaona tu wasanii wanamiliki magari, lakini yeye ameweka kubwa kuliko kumiliki private jet ambayo atakuwa akitumia kwenye mizunguko yake hii ya mziki. Hivyo basi watu ni wengi sana ambao wametoa comment zao kuhusu swala hili la Diamond kupata private jet. Kuna huyu hapa anaitwa Matrida Emily anasema kwamba hili ni jambo zuri kwa upande wa Diamond Platnumz kwa sababu mziki una hela nyingi sana. Pia kuna huyu hapa anaitwa Amili Ima anasema kwamba Diamond Platnumz yuko fire. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Vivan Boy anasema kwamba nilijua tu Diamond mwaka huu atafanya makubwa sana. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Sixbert Mkude anasema kwamba hawa wanabishana kwa mziki, wenzake wanabishana kwa hela, lakini Diamond Platnumz anaonesha wazi kwamba yeye ndiye kinara wa hivyo vyote viwili, mziki na hela. Huu ni Sixbert Mkude. Hivyo basi comment nyingi sana upande huu wa Instagram. Pia vile vile itapendeza zaidi nayo ukitoa comment yako unazungumzia swala hili kwa kina. Je, Diamond ameweka wazi kununua hiyo ndege yake ambayo itatumika ndani ya mwaka huu. Toa comment yako hapo unaona swala hili. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili zako pia upate kwa nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ili andika subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.